Familia moja kutoka kijiji cha Milimani Junior, eneo la Kapkoi, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 18 kupatikana ameuawa kinyama, mwili wake ukiwa uchi huku akiwa amefungwa mikono na miguu.
Kulingana na babake Robert Masika, mwana wao Eunice Akinyi aliondoka kuelekea shuleni kuchukua stakabadhi zake kilomita chache kutoka nyumbani kwao, lakini hakurejea kwa zaidi ya siku mbili.
Tukakutana na huyu kijana anaitwa Koech ambaye tulikuwa tumepewa fununu kwamba Koech anaweza akajua maneno ya mtoto. Kwa hivyo tukamuuliza Koech, mtoto wetu umemuona? Akasema, baba Yuni huwa tunachati na yeye na tuliongea na yeye mwisho Jumamosi. So mimi nikashtuka, mtoto amepotea Ijumaa na hapatikani kwa simu, na huyu amechati na yeye Jumamosi.
Mamake Beatrice Barasa anaongeza kuwa kabla ya kutoweka kwake alizungumza na rafiki yake ambaye alimuelezea anaelekea shuleni kisha arejee waelekee mjini, lakini hakuonekana tena.
Nimekaa pale asubuhi kitu saa 3 inaelekea saa 4, watu wanakimbia, mtoto mwingine ameuawa huko kwa mahindi na ni msichana. Mwenye alikimbia kuniita akasema kuna mtoto msichana ameuawa na amelala hivi, lakini hajui ni nani. Lakini mimi vile nienda kweli nikapata mtoto yangu. Na alikuwa amefanyia unyama, amefungwa mikono nyuma, amefungwa miguu, amelala hivi. Kuanzia hiyo siku mpaka sasa sijapata haki ya mtoto wangu.
Msichana huyo ambaye alipaswa kujiunga na chuo kikuu siku ya Jumatatu alikuwa tegemeo la familia hiyo kwa siku za usoni, mamake akisema ni huzuni kwani angekwamua familia yake kutoka kwenye lindi la umaskini.
Ilikuwa ni nguzo ya jamii katika miaka ijayo. Kwa hivyo mimi nalaani hiyo kitendo na pia nataka kushtumu DCIO, polisi pamoja na administration ya hapo ikiongozwa na chief. Hawajatusaidia sana kwa sababu hadi kufikia saa hii hawajaendeleza hii mambo ya uchunguzi ya hii maneno.
Wakazi wanasema kuwa visa vya uhalifu vimekithiri kwenye eneo hilo huku polisi wakizembea wasiwakamata wahalifu.
Yeyote ambaye ana ujumbe ambao utasaidia asasi za usalama kuhakikisha kwamba waliohusika wametiwa nguvuni na hata kufikishwa kotini itakuwa muhimu sana.
Kwa sasa familia hiyo inaomba serikali kuingilia kati ili wapate haki na kuwanasa washukiwa.
Kama wewe ni polisi, fanya kazi yako na ufanye kazi kwa bidii. Usikuwe tu wewe ni polisi ulichaguliwa, lakini hakuna kazi unafanya, unasukumwa tu. Tunaomba, tunataka haki ya mtoto yetu.
Frederick Muitiriri, NTV.